Aliye na mwana hawezi kukosa ushuhuda.
Ah, ah.
Na ukiwa na mwana, Bwana atakupa ushuhuda.
Ni kweli.
Ukiwa na mwana, Bwana atakupa ushuhuda.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
A miracle this night is happening to somebody.
Yeah. Hallelujah.
A miracle this night.
Yeah.
A miracle this night.
Oh yeah.
A miracle this night.
Hey.
Kuna muujiza wa mtu usiku wa leo.
Hallelujah.
Kuna muujiza wa mtu.
Yeah.
Nasema kuna muujiza wa mtu.
Yeah.
Bwana amenituma kukuambia kwamba kuna muujiza wako. Kuna muujiza wa mtu usiku wa leo.
Hallelujah. Oh yeah.
Bwana kuna muujiza wa kutendea mtu siku ya leo. Bwana anakumbuka mtu siku ya leo.
Yeah.
Kuna kitu Bwana anatenda.
Yeah. Yeah.
Kuna kusudi Bwana anatenda.
Yeah.
Kuna mapenzi ya Bwana yanakamilika kwa maisha ya mtu usiku wa leo.
Yeah.
Nasema usiku wa leo kuna muujiza.
Yeah.
Jesus power, kuna muujiza ambao Bwana amekuandalia. There is a miracle this night.
Yeah.
I say there is a miracle this night.
Amen. Amen.
The kingdom of God has power to do you a good thing today.
Yeah. Yeah.
The kingdom of God has power to do a miracle for you, to do you something God at this night.
Yes. Hey.
The kingdom of God has power.
Ah.
Mfalme wa Mungu uko na nguvu wa kukutendea muujiza.
Amen.
Hallelujah. The kingdom of God has power to provide for you.
Yeah.
It's going to provide for you.
Amen.
The kingdom of God.
Amen.
Ufalme wa Mungu uko na uwezo wa kukutosheleza. Unaenda kukutosheleza. The kingdom of God provides. Hallelujah. May the kingdom of God provide for you this night.
Amen.
May the kingdom of God provide for Jesus power this night.
Hallelujah.
I say, may the kingdom of God provide for Jesus power at this night.
Yeah. Yeah.
Mungu anasema kwamba hakuna jambo ambalo ni gumu kwake, hakuna jambo asiloliweza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anauliza swali, anasema, is there anything too hard for me? Na anauliza leo kwamba is there anything too hard for him? Nothing is too hard for our God. Nasema hakuna kitu ambacho ni kigumu kwa Bwana.
Yeah.
Bwana anaenda kutenda, Bwana anaenda kutenda, Bwana anaenda kufanya, Bwana anaenda kuinua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nasema Bwana anaenda kuinua.
Yeah.
Usiangalie hali ya anga, Bwana anaenda kutenda.
Oh yeah.
Nasema Bwana huyo anaenda kutenda, maana yeye ni mwaminifu.
Yeah. Yeah.
Nasema ni mwaminifu, akiahidi yeye ni mwaminifu, yeye anaenda kutenda.
Yeah. Oh yeah.
Mkono wake sio mfupi, anaenda kutenda, maana ni Jehova, yeye ni Jehova, halinganishi na yoyote, hafananishi na yoyote.
Yeah.
Usiku wa leo Bwana anaenda kutenda, maana ni mwaminifu.
Yeah. Yeah.
Nasema ni mwaminifu. Naona muujiza, nasema naona muujiza, naona muujiza, naona muujiza.
Yeah. Yeah.
Bwana akitenda, akiinua moto, akiinua moto.
Yeah. Yeah.
Naona Bwana akitenda muujiza, maana yeye ni mwaminifu.
Amen.
A miracle tonight.
Yeah.
I say a miracle tonight.
Yeah.
Seek first the kingdom of God, and all that you need will be added unto you.
Yeah. Yeah.
Bwana anasema tafuta mwanzo ufalme wake, na vyote ambavyo unahitaji Bwana atakuzidishia.
Yeah. Hallelujah.
Umekuja kutafuta ufalme na Bwana anakuzidishia.
Yeah. Yeah.
Nasema Bwana anakuzidishia.
Yeah.
Bwana huyu ni mwaminifu, anakuzidishia.
Amen. Amen.
Anasema mwanzo ufalme wake na vyote ambavyo unahitaji anakuzidishia.
Yeah.
Muujiza unatendeka.
Yeah.
Nasema muujiza unatendeka.
Amen.
Nasema muujiza unatendeka.
Yeah.
Nasema muujiza unatendeka.
Yeah.
Mimi nakuombea kwamba leo Bwana akutendee muujiza, maana amesema kwamba usiku wa leo anaenda kutenda muujiza kwa ajili ya mtu Jesus Power, kwa ajili ya jamii Jesus Power, kwa ajili ya mtumishi Jesus Power, anaenda kutenda kwa ajili ya biashara, anaenda kutenda kwa ajili ya wito, anaenda kutenda, anaenda kutenda, maana ni mwaminifu.
Yeah. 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 Yeah.
A miracle. A miracle tonight.
Oh, oh, yes.
I say a miracle tonight. I say a miracle tonight.
Yes.
Nasema kwamba yule ambaye umekaa miaka mingi, umekaa kwa mateso miaka mingi, umeumia kwa miaka mingi, umeumia kwa muda mrefu, leo Bwana anaenda kutenda.
Yes. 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 Hallelujah.
Nasema leo Bwana Kutendeka.
Hallelujah.
Yaliyokawia kawia yanaenda kutendeka. Bwana huyo hakutarajia, lakini Bwana akamwambia, jitwike godoro lako ukaweze kwenda, inuka ukaweze kwenda, inuka ukaweze kwenda, inuka ukaweze kwenda. Naona mtu akiinuka leo.
Hallelujah.
Nasema naona mtu akiinuka leo. Nasema naona mtu akiinuka leo. Mtu anaenda kuinuka leo. Mtu anaenda kuinuka leo. Yesu akiwa anahubiri kwa sinagogi, akaona mwanamke mmoja ameumia miaka 18, mgongo wake umepinda, hawezi kutembea akiwa wima. Yesu alipomuona akamuhurumia, akamuhurumia, na alipomwita na alipomgusa akapona papo hapo. Aliyeumia miaka 18 akapona kwa sekunde moja.
Hallelujah.
Miaka 18 ameumia, miaka 18 hawezi, lakini kwa sekunde moja akapona. Naongea na mtu ameumia miaka na miaka.
Amen.
Naongea na mtu ameteseka miaka na miaka.
Amen.
Bwana anakuponya.
Amen.
Bwana anaponya watoto wako.
Amen.
Bwana anaponya nyumba yako.
Amen.
Bwana anaponya wito wako. Bwana anaponya maisha yako. Bwana anakuondolea shida. Akasema kwamba huyu ni binti wa Abrahamu ambaye shetani ametesa kwa miaka 18, na maana ni binti wa Abrahamu, anastahili kupona, hata kama ni siku ya Sabato, hata kama wengine watakasirika, lakini kwa sababu huyu ni binti wa Abrahamu, lazima akakombolewe, lazima akapone. Naona mwana wa Abrahamu, naona binti wa Abrahamu akikombolewa leo, Bwana akimguza, Bwana akimponya, Bwana akimwinua, akimwondolea mateso, akimwondolea uchungu wa maisha, akimwondolea aibu. Maana Mungu ni mwaminifu.
Hallelujah.
Miaka 18 Bwana akamponya.
Amen.
Miaka 18 Bwana akamponya. Bwana anaenda kuponya mtu.
Hallelujah.
Mwanamke ameumia miaka 12. Aliyekuwa tajiri sasa ni masikini, maana ameuza vyote na ametembea na ametembea kwa madaktari na ametembea na amesafiri kwa madaktari na ameuza, pesa zimeisha, mali imeisha, hakupona. Na akasikia Yesu anaponya. Miaka 12, miaka 12, mama ameumia, mama amechekelewa, mama ametembea kwa aibu, mama hana raha. Lakini siku moja akaamua akasema kwamba angalau niguze pindo la vazi lake, mimi nitapona. Na alipogusa kwa imani alipona papo hapo. Mifereji ya damu ilinyauka, ikakauka. Shida ya miaka 12 ikanyauka. Shida ya miaka 12 ikapotea. Muujiza unatendekea mtu leo.
Hallelujah.
Naomba wewe wa miaka 12, wewe wa miaka 18, wengine miaka 38, wakapona, wewe pona. Wewe pona. Wewe ni mwezi mmoja, wewe ni miaka 2, wewe ni miaka 10, miaka 20, miaka 5. Sikia neno la Bwana, unapona leo, unapona leo, unakombolewa leo. Bwana anakutana na wewe leo, maana ni mwaminifu.
Amen.
Huyo Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Nasema huyo Baba ni mwaminifu.
Amen.
Huyo Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Nasema huyu Baba ni mwaminifu.
Amen.
Hawezi shindwa lolote. Hawezi shindwa lolote. Nasema hawezi shindwa lolote. Anaenda kutenda. Aliwatendea wengine, unaenda kutendewa. Aliwafanyia wengine, anaenda kukutendea. Aliwaponya wengine, anaenda kukuponya. Aliwakomboa wengine, unaenda kukombolewa. Aliwajibu wengine, anaenda kukujibu. Alikuwa mwaminifu kwa wengine, atakuwa mwaminifu kwako. Maana ni Bwana.
Amen.
Nasema ni Bwana.
Amen.
Hatuonei haya hii Injili.
Amen.
Maana ni nguvu za Bwana.
Hallelujah.
Maana ni nguvu za Bwana. Maana ni nguvu za Bwana.
Amen.
Na maana ni nguvu za Bwana. Leo kuna muujiza.
Hallelujah.
Leo kuna muujiza. Leo kuna muujiza. Vitu ambavyo watu wamekataliwa wanaachilia.
Amen.
Vitu ambavyo watu wameshikilia ambavyo viko na jina lako na kutabiria kwamba wanaachilia, wanaachilia.
Amen. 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 Amen.
Maana ni mali yako.
Yes.
Wanaachilia, maana vina muhuri ya jina lako.
Amen. Yes. Yes.
Nasema wanaachilia vyote ambavyo ni vya Jesus Power, vyote ambavyo ni vya wana wa Jesus Power ambavyo vimeshikiliwa.
Yes. Yes. Yes.
Bwana anaachilia moto, wanaachilia, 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 wanaachilia.
Yes. Moto. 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 Yes.
Huyu Mungu ni mwaminifu.
Hallelujah. Sana.
Nasema huyu Mungu ni mwaminifu.
Sana.
Mungu wetu hashindi.
Yes.
Nasema Mungu wetu hashindi.
Yes.
Nasema Mungu wetu hashindi.
Yes.
Wacha nikusomee mstari.
Mm.
Hallelujah.
Mm.
When the believers learned of this, they took him down to Caesarea and sent him off to Tarsus.
Mm.
Then the church throughout Judea, Galilee, and Samaria enjoyed a time of peace. Hallelujah.
Amen.
Then the church throughout Judea, Galilee, and Samaria enjoyed a time of peace and was strengthened, living in the fear of the Lord and encouraged by the Holy Spirit.
Yes. Mm. Mm.
It increased in numbers. Hallelujah.
Amen.
Kanisa la Yudea, Galilea na Samaria wakafurahia amani ambayo Bwana aliwapa.
Yes.
Wakafurahia amani ambayo Bwana aliwapa. Nasema wakafurahia amani ambayo Bwana aliwapa.
Yes.
Bwana anaenda kukupa amani na unaenda kufurahia.
Yes. Amen. Amen.
Nasema Bwana anakupa amani na utafurahia.
Yes. Yes.
Jesus power. Bwana anakupa amani na unaenda kufurahia.
Amen. Yes. Amen.
Nasema Bwana anaenda kukupa amani.
Amen.
Akawapa amani, wakafurahia amani, wakawa na nguvu.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Yes.
Wakaishi kwa hofu ya Mungu.
Yes.
Haleluya!
Yes.
Wakitiana moyo katika Roho Mtakatifu, na kanisa likaongezeka, na kanisa likaongezeka, na tunaenda kuongezeka, tunaenda kuongezeka, tunaenda kufanikiwa, na biashara ikaongezeka, na biashara ikaongezeka, tunaenda kuongezeka, na kanisa likaongezeka, tunaenda kuongezeka kwa sababu ya amani ya Bwana.
Yes. Yes. Amen. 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 Yeah. Oh. Yeah. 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 Amen.
Mtu anapokea amani.
Amen.
Naona mtu akianza kuongezeka, naona mtu akianza kuongezeka, naona mtu akianza kufanikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Nasema naona mtu akianza kufanikiwa, naona Jesus Power tukianza kufanikiwa, tukianza kufanikiwa, tunaenda kuongezeka.
Amen. Yeah. Yeah.
Naona mipaka yetu ikipanuka, naona baraka ya Mungu juu ya Jesus Power, naona utele, naona wenge, naona watu wa nguvu, watu wa nguvu, watu wa nguvu, naona mali, naona utajiri.
Yeah. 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 Yeah.
Bwana anatenda muujiza.
Yeah. Oh yeah.
Kanisa likaongezeka, kanisa likaongezeka.
Amen. Amen.
Angalia sasa vile ambavyo neno la Bwana, as Peter traveled about the country, he went to visit the Lord's people who lived in Lydda.
Yeah.
In Lydda. There he found a man named Aeneas, who was paralyzed and had been bedridden for 8 years. Alipokuwa anatembea tembea Petro kuwatembelea wateule, haleluya, anawatembelea wateule, maana Bwana amewapa amani, maana Bwana amewapa ufanisi, maana Bwana amewabariki.
Mm. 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 Mm.
Akakutana na bwana mmoja anaitwa Aeneas, haleluya.
Mm.
Huyu bwana ameumia, huyu bwana amekuwa mgonjwa, huyu bwana hajatoka kitandani kwa miaka 8, miaka 8.
Yeah. Where? Mm.
Haleluya!
Amen.
Pakwa mafuta wa Mungu alipokuwa anatembelea wateule, anatembelea wapendwa, katika ile hali ya kutembea akakutana na mmoja amekuwa na shida kwa miaka 8.
Mm. Eh. Eh.
Kwa miaka 8, he was bedridden for 8 good years.
Eh. Eh.
Haleluya.
Eh.
Alisema namna gani? Peter akamwambia hivi, Aeneas.
Mm. Mm.
Peter said to him, Jesus Christ heals you. Get up Roll up your mat. Immediately, Aeneas got up. All those who lived in Lydda and Sharon saw him and turned to the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
And turned to the Lord.
Hallelujah. Yes.
Hallelujah.
Yes.
Miaka 8 akiwa kwa kitanda cha magonjwa, miaka 8 hajiwezi. Pakwa mafuta alipotembea na alipomuona akamwambia, ndugu yangu Aeneas, Yesu Kristo anakuponya. Yesu Kristo anakuponya.
Yes. Yes.
Ewe ndugu yangu, sikia, Yesu Kristo anakuponya. Na mara punde si punde Aeneas akapona papo hapo.
Yes.
Aliyeumia, aliyeugua miaka 8, lakini kwa sekunde moja muujiza ukatendeka. Naona mtu akipona, naona mtu akiondoka kwa mateso, miaka 8 kwa kitanda, miaka 8 hajiwezi, lakini kwa sekunde moja bwana huyu akapona, bwana huyu akapona.
Yes. Oh. Yes. Yes.
Walipomuona,
Butwa.
maana wamemuona kwa miaka 8,
Hakika.
na walipomuona anatembea wakasema, huyo Yesu lazima tumwamini, huyo Yesu lazima tumwamini, huyo Yesu lazima tuokoke.
Amen. Amen. Amen.
Wakaamua kwamba watamfuata Yesu, wakaamua kwamba wataokoka kwa sababu ya bwana mmoja Aeneas ambaye Yesu amemgusa.
Yes. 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 Mm. Amen.
Naona mtu akipona.
Amen.
Yaani shida moja ilipoondoka, mji ukamkubali Yesu.
Yes. Yes.
Shida moja ilipoondoka kwa mwanamume mmoja, mji ukamkubali Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Hallelujah. And they turned to the Lord.
Amen. Yes.
Naomba muujiza, naomba muujiza, naomba muujiza kwa ajili ya mtu kuokoka mahali.
Amen. Amen.
Kuna watu lazima waone mkono wa Bwana, kuna watu lazima waone ukuu wa Bwana, ndipo wayeyuke mioyo yao.
Yes.
Na mimi naomba Bwana akutendee, na Bwana atendee na mwingine yule, na atendee na mwingine yule, maana kuna mtu wa kuokoka kwa sababu ameona mkono wa Bwana umetenda muujiza maishani mwake, akapona.
Amen. Amen.
Miaka mingapi?
Amen.
Miaka 8.
Mm.
Bwana akapona.
Amen.
Si mtu apone leo, si mtu apone sasa, si mtu apone sasa.
Amen. Amen. Naam.
Hata wewe ambao unasikiza nyumbani, miaka yako ni mingapi? Pona kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Nasema pona kwa jina la Yesu. Hiyo shida ambayo imekaa muda mrefu na kutabiria kwamba inaondoka leo, inaondoka sasa, inaondoka sasa. Bwana anaiondoa, Bwana anaiondoa, mkono wa Bwana unaiondoa katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
A miracle tonight. I say a miracle tonight.
Amen.
Hallelujah. In Joppa, tuendelee. In Joppa, there was a disciple named Tabitha. In Greek, her name is Dorcas.
Amen.
Wabarikiwa akina Dorcas. Wabarikiwa akina Tabitha. Amen. She was always doing good and helping the poor. She was always doing good and helping the poor. Endelea kutenda mema. Endelea kusaidia masikini.
Amen.
Endelea kutenda mema.
Amen.
Endelea kumtumikia Bwana.
Amen.
Endelea kuabudu.
Amen.
Endelea kuombea wengine.
Oh yes.
She was always doing good and helping the poor.
Oh yes. Yes.
Doing good and helping the poor.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Vile ambavyo namtumikia Bwana itakuja kukutetea siku moja.
Yes. Amen.
Itakuja kuongea siku moja. About that time she became sick and died. Yeah.
Mm.
She was always doing good, helping the poor.
Mm.
About that time she became sick and died.
Mm.
And her body was washed and placed in an upstairs room.
Mm.
Lydda was near Joppa. So when the disciples heard that Peter was in Lydda, they sent two men to him and urged him, "Please come at once. Please come immediately." Peter went with them, and when he arrived, he was taken upstairs to the room. All the widows stood around him, crying and showing him the robes and other clothing that Dorcas Had made while she was still with them. Peter sent them all out of the room. Then she got down on his knees and prayed, turning toward the dead woman. He said, "Tabitha, get up." She opened her eyes, and seeing Peter, she sat up.
Yes.
He took her by the hand and helped her to her feet. Then he called for the believers, especially the widows, and presented her to them alive. This became known all over Joppa, and many people believed in the Lord. Peter stayed in Joppa for some time with the tanner named Simon. Mama huyu akitenda mema na akisaidia masikini, akiwajali wajane, akiwashonea nguo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Lakini siku moja akawa mgonjwa na akafa, na kanisa likaamua likasema, kwa sababu ya matendo ya Tabitha, kwa sababu ya matendo ambayo ametenda mama huyu, huyu si wa kuzikwa. Alipooshwa na akapelekwa chumba cha juu, wakatumana Petro kwamba Petro, hima hima, tunakuhitaji. Hawakumwambia kwamba Tabitha amefariki, hawakumwambia kwamba Dorkasi amekufa, walimwambia kwamba kanisa linakuhitaji na ufanye hima hima, usichelewe.
Yeah. Yeah. Amen.
Hakuelewa anaitiwa nini, hakuelewa amepangiwa nini, lakini kanisa limeamua kwamba Dorkasi, kwamba Tabitha kazi ambayo amefanya hastahili kufa, hastahili kuzikwa.
Yeah. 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 Yes.
Kwa hivyo huyu tumekataa kufa kwake.
Yes. Yes. Yes.
Endelea kutenda mema, endelea kumtumikia Bwana. Matendo yako yatakuokoa, matendo yako yatakunenea mbele ya Mwenyezi Mungu, matendo yako yatatoa machozi wakati ule ambao unahitaji.
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Na alipofika wakampeleka jumba cha juu, wajane wamejaa, wakamzingira Petro, akashindwa, hapa nitaepuka namna gani?
Amen. Amen. Amen.
Mayatima wamejaa, wameshikilia sweta zile ambazo alishona, wameshikilia nguo zile ambazo kama ushahidi kwamba mama huyu alinishonea, kwamba mama huyu alishonea mtoto wangu, kwamba mama huyu hii ni yake, kwamba mama huyu kazi ni yake, kwamba mama huyu mikono ndio hii.
Amen. Amen. Yeah.
Wanalia, wanalia, wanalia. Petro akasema sasa hapa itakuwa namna gani? Nimeelewa kila ambacho mnaongea. Enyi wajane, nimeelewa. Enyi kanisa, nimeelewa kila ambacho mnanena. Kwa hivyo nipeni muda, niondokeni mwende nje, mniachie Tabitha na Mungu wangu. Mniachie Tabitha na Mungu wangu, nitawaita.
Amen.
Akapiga magoti na akamlilia Bwana, na akamlilia Bwana, akasema, Bwana, umeona kila ambacho umeshikilia, umeona machozi yao, umeona kazi ya Tabitha, hastahili kufa.
Yeah. Yeah.
Umeona, ushahidi ni mwingi, ushahidi ni tele kwamba ametenda, amegusa mioyo ya watu, hastahili kufa, hastahili kufa, hastahili haya, hastahili kuishia hivyo.
Yeah.
Amepiga magoti, analia, anamlilia Bwana, anamlilia Bwana.
Amen. Amen.
Na alipoinuka akamgeukia Tabitha, akasema, Tabitha! Tabitha akasikia na akainuka. Haleluya! Maana matendo yake yalinena, maana kazi yake ilinena. Haleluya! Aliyekuwa amekufa akafufuka na akaishi, muujiza ukatendeka. Na walipoona kila ambacho Bwana ametenda kwa Tabitha, walipoona mtu kaokoka, mtu kaokoka, wengi wakaokoka, wengi wakaweka imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba anaweza.
Ndio, ndio. Yes. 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 Yes.
Muujiza unatendeka leo, muujiza unatendeka sasa.
Amen.
Naongea na mtu yule ambaye ametenda kazi, naongea na mtu yule ambaye kazi yake naongea, lakini kuna kitu kinaongea kinyume na yeye. Hiyo kazi ambaye naongea, wache ongee mbele ya Mwenyezi Mungu, Na leo huyo Mwenyezi Mungu ameona hiyo kazi, naomba kwamba akanyoshe mkono ili akaweze kukukomboa, akaweze kuokoa watoto wako, akaokoe nyumba yako, akaokoe biashara yako, akaokoa afya yako, maana kuna kazi naongea,
Yes. Yes. Oh. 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 Amen.
kuna kazi naongea. Umemtumikia Bwana, kuna kazi naongea. Umejali masikini, umesimama na nyumba ya Bwana, umesimama na watumishi wa Bwana, hiyo kazi inaongea.
Yes. Amen.
Hiyo kazi leo inaongea. Nasema hiyo kazi leo inaongea. Nasema hiyo kazi leo inaongea.
Yes.
Ikaongea kwa Tabitha, na aliyekufa akafufuka tena.
Yes.
Kazi ikakataa, ikasema hutaenda. Kazi yake ikakataa, hautainuliwa.
Yes. Badilisha maeneo. Oe, oe.
Kazi yake ikakataa, ikasema hautaenda, utarudi tena, maana umetenda mema.
Oe. Eh. Eh. Eh.
Utarudi tena, uendelee kutenda mema. Muujiza ukatendeka kwa sababu ya kazi ya mtu, kwa sababu ya kazi ya mtu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Pokea muujiza wako.
I receive.
Nasema pokea muujiza wako, pokea muujiza wako.
Yes.
Wewe ambao unahitaji uponyaji, pokea uponyaji wako, maana kwa mapigo ya Yesu ulipona, na maana ulipona, pona, na maana ulipona, pona.
Yes. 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 Pona.
Wewe ambao unang'ang'ana na maisha, kuanzia leo hautang'ang'ana na maisha tena, hautang'ang'ana na maisha tena.
Nimepona. Yes. Yes.
Neema inashuka juu yako, neema inashuka juu yako.
Yes.
Wewe ambao umekataliwa, hautakataliwa tena.
Yes. Yes. Yes.
Kibali juu yako.
Yes.
Waliokukataa wanaenda kukukubali, waliokukataa wanaenda kukukumbatia, maana mkono wa Bwana uko juu yako, maana mkono wa Bwana uko juu yako.
Yes. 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 Amen. Amen.
Naongea na mtu ambaye ameota kinyume,
Yes.
naongea na mtu ambaye ameota ndoto kinyume, na kutabiria kwamba vile ambavyo uliona kinyume haitatendeka.
Yes.
Imekatika, imepasuka, imeharibika. Ajenda ya shetani imeharibika, mpango wa shetani umeharibika.
Yes.
Ulivyoona kinyume haitatimia, walivyokuota kinyume haitatimia.
Yes. Yes.
Nimeharibu katika ulimwengu wa kiroho, havitatendeka.
Amen.
Na kunenea mema, na kunenea mema, ni mema yatatendeka.
Amen. Amen. Amen.
Nasema ni mema, ni mema kwa watoto wako, mema kwa maisha yako, mema kwa nyumba yako, mema.
Amen. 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 Amen.
Nasema mema, nasema mema.
Amen.
Hakika wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha yako. Huyu Mungu ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Naona muujiza umetendeka, naona muujiza umetendeka.
Yes. Yes.
Baba, nakushukuru, nasema asante asante, maana wewe ni mwaminifu Bwana, vile ambavyo umenena neno lako Bwana kwa ukuu wa ajabu na uwezo wa ajabu na mamlaka ya ajabu.
Asante. Mm. Mm.
Bwana tumesikia, Bwana tumeamini, Bwana tumepokea.
Yes.
Asante maana miujiza Bwana imetendeka.
Yes. Yes.
Asante maana miujiza Bwana imekamilika.
Yes. Yes.
Asante maana miujiza Bwana imefanyika maishani mwetu Baba.
Yes. Yes.
Sifa na utukufu ni kwako, maana unastahili Jehova.
Mm.
Nani aliye kama wewe Bwana?
Yes.
Baba, milima imeyeyuka Baba, ngome zimevunjika Baba, vyote ambavyo vilikuwa vinanena kinyume na maisha ya watu wako Bwana, Bwana vimeyeyuka katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Yes. Yes.
Baba, asante. Mahali ambapo hakukuwa na njia, Baba kuna njia.
Amen.
Mahali ambapo hakukuwa na mlango, Bwana ameweka mlango wazi na hakuna wa kufunga, hakuna wa kufunga.
Yes. Yes. Yes.
Mahali ambapo kulikuwa na wingu la giza, Bwana limepasuka, limepasuka.
Yes. Yes.
Mahali ambapo kulikuwa na jeshi limetawanyika, limetawanyika kwa jina la Yesu, limetawanyika kwa jina la Yesu, limeshindwa kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen. Yes. Amen.
Baba, asante.
Asante.
Ukainuliwe Mwokozi, maana unastahili. Na nenea watu wako neema, na wanenea kibali, na wanenea Baba ushindi, na wanenea ushindi, na wanenea afya, na wanenea afya, na wanenea fanaka maishani mwao, na wanenea Baba kuinuliwa maishani mwao katika jina la Yesu.
Yes. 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 La Yesu.
Nyumba zao Bwana naweka baraka, malango yao Bwana naweka baraka, naweka baraka, naweka baraka, naweka ulinzi, naweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Jina la Yesu.
Mikono yao imebarikiwa, isiwahi pungukiwa na chochote, ikawe na wingi, ikawe na utele, na wanenea mali, na wanenea utajiri, maana unasema miongoni mwetu hakutakuwa na masikini, na maana umenena Bwana, imetendeka.
Yes. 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 Yes.
Na Yesu mwenyewe ulichukua masikini wetu, ili kupitia kwa masikini wako tukawe tajiri.
Yes. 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 Yes.
Na nena utajiri, na nena mali, na nena mali, na nena mali, nena ongezeko katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Oi. Oi. Oi.
Baba, asante.
Maana umetenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba.
Amen.
Hallelujah. Amen, amen, amen. Baba, asante kwa ajili ya matoleo.